Kwa nini Simba na sisi tusipate ushindi nyumbani kwao? Linawezekana, na muhimu tu wachezaji, nafikiri kocha atakuwa kisha fanya plani yake ya mechi, kishajua kikosi chake, na uzuri ni kwamba kocha ana experience na timu za huko North Africa, sababu alikuwa Algeria, anacheza sana na timu za Tunis na Morocco. Kwa hiyo anajua vizuri mazingira ya Morocco na ana imani kuwa atakuwa amekiandaa kikosi vizuri.
Tena moja kwa moja na kocha Talib Hilal kutoka Oman ambaye ni Simba wakienda kutupa karata yao muhimu nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, nje kwa maana ya wako away huko Morocco, na kikubwa sana nakutana na timu ambayo kwenye kundi ina alama 0 na imeendelea kufanya vibaya katika kundi hilo, na pengine kuelekea katika mchezo huo Talib Hilal ambaye ni kocha ambaye ashakuinoa Simba kwa vipindi tofauti na pia amecheza katika klabu hiyo, atuambie kuhusiana na kile ambacho anahisi kesho katika dimba la Marrakesh, kwa namna moja ama nyingine, anaiona vipi Simba mchezo huo wataenda kufanya vizuri, pengine Wydad Casablanca pengine na ataibuka na kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo kwa ukubwa wake. Naam, kocha.
Mchezo wa kesho kwa upande wa Simba ni mchezo mgumu, mchezo mpate point 3. Hapo ndo ugumu wa mechi utakapokuja, na ugumu wa pili ni kwamba atacheza kwenye uwanja wa nyumbani pamoja na washangiliaji na washabiki wao. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi kwa timu zote mbili, lakini pia Simba sio maana yake kwamba hawataweza kupata matokeo. Kama nilivyosema, always mtu ukaenda kucheza na mtu yoyote ukijiamini, matokeo yatakuja, kwa sababu hata hiyo mechi aliyofungwa na Wydad, mechi ya kwanza alifungwa nafikiri nyumbani kwake, umeona. Kwa hiyo kwa nini Simba na sisi tusipate ushindi nyumbani kwao? Linawezekana, na muhimu tu wachezaji, nafikiri kocha atakuwa kisha fanya plani yake ya mechi, kishajua kikosi chake, na uzuri ni kwamba kocha ana experience na timu za huko North Africa, sababu alikuwa Algeria, anacheza sana na timu za Tunis na Morocco. Kwa hiyo anajua vizuri mazingira ya Morocco na ana imani kuwa atakuwa amekiandaa kikosi vizuri, na kama tulivyoona mechi ya Dar es Salaam iliyopita wamecheza Zimbabwe nafikiri, watu waliona mabadiliko kidogo compare na mechi za siku za nyuma. Kwa hiyo toka siku ile ya mechi mpaka hii mechi ya kesho, ina maana kocha kakaa vizuri na wachezaji, kisha waona wachezaji zaidi na kisha plani game yake, na tunawaombea Simba nao kesho at least waje na point 3, ndo cha mwanzo kabisa tunachoomba, au zaidi ya hapo point 1 ni muhimu pia. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kwa sababu wale jamaa watakuwa hawana kitu kingine cha kupoteza isipokuwa ni ushindi, kwa sababu akipoteza point 3 kesho, ina maana ameshakuwa mguu moja nje mguu moja ndani kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo 100% kesho nafikiri hata kocha wao ataingia na mfumo wa kushambulia toka dakika ya mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo cha muhimu ni wachezaji kucheza kwa tahadhari, kutofanya makosa, kwa sababu hao jamaa zetu wanatumilia sana mbinu za kufanya upanic, ufanye makosa ambayo wao watatumilia. Kwa hiyo wachezaji wacheze kwa uangalifu na kwa utulivu bila kufanya makosa, na muhimu zaidi chance yoyote watakayopata waitumie, kwa sababu mechi kama hiyo ya kesho unaweza ukapata chance 2 au 3, na usipozitumilia ina maana mwenzako akipata moja umekwenda. Kwa hiyo chance wanapata sana Simba. Kama mechi iliyopita walikuwa na uwezo wa kushinda, lakini chance nyingi walipoteza. Kwa hiyo kesho na imani ambao wachezaji wa mbele watakayopata nafasi atakayoanza, chance watakazozipata wajaribu kuzitumia, na wakiweza kuzitumia vizuri na imani wanaweza kuja na ushindi mzuri.
Jwaneng Galaxy pamoja na ASEC Mimosas ndio ambao waliweza kuwafunga timu kubwa ya Morocco kwa maana ya Wydad Casablanca. Simba wakienda kukutana na hiyo timu wakifungwa, wanapaswa kulaumiwa au Wydad watakuwa sasa wamejipata wenyewe kwa jinsi ambavyo walikuwa wamepotea katika michezo iliyopita?
Hawezi kulaumiwa kwa sababu ndo mpira, matokeo yatakuwepo. Kwa hiyo utakapofanya kiwanjani pale matokeo yatapatikana. Tutawaona watakavyojituma, watakapofanya bidii yao pale, tutawajaji kwamba walistahili kufungwa au walistahili kushinda au walistahili draw. Kwa hiyo ni kwamba wewe kesho unaenda kucheza na mtu ambaye amejeruhiwa mara mbili na wapinzani wake ambao watu hawajawapa matumaini au hawakuwa wamekuwa wa favor kwamba wataweza ni timu ambazo zitaqualify kwenye grupu yao. Kwa hiyo lazima ujiandae kwamba unaenda kucheza na mtu ambaye amejeruhiwa, anataka point 3. Kwa hiyo hapo ndo una ugumu wa mechi utakapokuja.
Uzoefu wa Abdelhak Benchikha, kocha wa Simba, na upya wake ndani ya kikosi hicho, unafikiri pengine uzoefu wake kwenye ligi za kaskazini huko pengine zikasaidia sasa kujua tabia na jinsi ambavyo Simba wanastahili kushinda katika mchezo huo?
Kama nilivyosema mwanzo, advantage ni kwamba kocha ametoka Algeria. Algeria, Tunis na Morocco type yao ya karibu uchezaji zinafanana na hata tabia za wachezaji wa nchi hizo tatu zinafanana. Kwa hiyo itasaidia upande mmoja yeye kuweza kuiplani vizuri, kwa sababu anajua wachezaji wa Kimoroko wako vipi, uzuri wao na mapungufu yao. Kwa hiyo hiyo pia itatusaidia kwa upande mwingine kwamba kocha anaujua vizuri mchezo wa wachezaji wa Kiarabu kutoka North Africa.
Kwa hiyo Simba sasa katika grupu lenyewe kuelekea katika mchezo wa kesho tunawapa nafasi gani? Kwa maana ya kwamba tunaona Jwaneng Galaxy wana pointi 3, tunaona ASEC Mimosas nao wana pointi 3, tunaona Simba wakiwa na pointi 2, lakini mwenyeji kwa maana ya wana pointi 4, wana pointi 4, wana pointi 4 4. Sasa tunawapa nafasi gani Simba kwa pointi 2 alizonazo?
Kama nilivyosema, uwezo wa kupata point 3 upo. Inshallah Mungu atajalia mechi itaenda vizuri. Kwa hiyo point 3 na imani kwanza kabisa iwe ndo lengo lao kwamba lazima tuchukue point 3 pale kama walivyoplan wenyewe, ili waweze kuwa na matumaini ya mbele, sababu utakuwa tena nyumbani kwako na zitafuta tena zingine 3. Kwa hiyo na imani kabisa point 3 zinaweza kupatikana kesho, pamoja na ugumu wa mechi kwa jamaa wamefungwa mechi 2, kesho watakuwa na watafanya kila njia washinde, lakini hiyo sio sababu kwamba Simba hawezi kushinda. Simba ana uwezo wa kushinda. Kwa hiyo mechi mimi naipa 50-50. Atakaye defend vizuri na kutumia chansi atakuwa na uwezo wa kushinda. Kwa hiyo ushindi kwa timu zote mbili uko 50-50, sababu timu zote mbili ni timu kubwa.
Mchezo wa Jwaneng Galaxy, Chama alikuwa yuko bench na alivyoingia kama kuna uhai fulani wa Simba ambao umepatikana mpaka akapiga shuti ambayo ulienda kugonga mtambao wa juu. Na kwa namna ambavyo kocha huwa anamweka bench ni namna nzuri kwamba amtumie hivyo hivyo, au kuna haja ya Chama kuanza katika mchezo huo ambao kuna umuhimu wake wa Simba kufanya vizuri?
Nafikiri kocha ana plani yake na kutokana na opponents wake. Kwa hiyo akianza au akiwa benchi, nafikiri yote ni sawa, inategemea na kocha amemtizama vipi Chama na ameitizama vipi timu ya pili. Lakini kwa mechi ya kesho nategemea labda anaweza akamwanzisha, inategemea na hali ya wachezaji iko vipi, lakini ni mchezaji muhimu kwenye timu na mchezaji ambaye time yote anaweza kufanya kitu ambacho kikabadilisha matokeo. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho kocha mwenyewe inategemea ana plani vipi, lakini uwepo wa Chama unaweza kusaidia pia ushindi ukapatikana.
Kocha, ni kushukuru sana.
Asante sana bwana, nashukuru.
Nashukuru sana kocha. Naam, ni kocha Talib Hilal, mmoja kati ya makocha ambao walishawahi kuisaidia Simba hasa kumtoa kwa maana ya timu kutoka Misri ambao walikuwa mabingwa watetezi wa kombe kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya Zamalek, na akaisaidia Simba kwa namna moja ama nyingine wakisaidiana na kocha Sianga wa pale James Sianga kutoka Kenya. Mwisho wa siku wakafanya kitu kikubwa sana mwaka 2003 wakimtoa Zamalek, na ni kocha ambaye ashawahi kucheza katika timu ya taifa, lakini pia timu ya Simba akicheza nafasi ya ulinzi. Talib Hilal ambaye nilikuwa nazungumza naye akitoa maoni kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca utakaochezwa nchini Morocco. Jina langu naitwa Lugano Isaiah. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe channel hii na kuwa sehemu au familia ya channel hii na kufahamu michezo na taarifa mbalimbali za kimichezo. Na wewe ambaye umesubscribe umefanya jambo la msingi sana. Endelea kucomment na kulike, pia ni jambo ambalo linatengeneza familia ndani ya Value of Sports. Asante sana kwa kuwa nasi wakati wote, na tuendelea kukupa taarifa za kimichezo zilizo bora kabisa.